Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza leo Agosti 18, 2025 limemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Ilemela Kulwa Steven Ibasa maarufu kama Baba Cloud mwenye umri wa miaka 37 na mkazi wa Nyakato kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changali mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Juma Opudo, mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 20 na 21 Julai 2025 akiwa nyumbani kwake maeneo ya Nyakato, ambapo alimuita mtoto huyo sebulani kwake na kutekeleza kitendo hiko cha kikatili. Wakili Changali alieleza kuwa mshtakiwa alitumia fursa ya kutokuwepo kwa bibi na mlezi wa mtoto huyo ambaye mara kwa mara huwa anahudhuria ibada kanisani kwa kumvizia na kumuita mtoto huyo ndani kwake kisha kumfanyia ukatili huo. Mshtakiwa katika kesi hiyo yenye namba 20028 mkwaju 2025 ameshtakiwa kwa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu cha 154 kwenye mabano 1 kwenye mabano A kwenye mabano 2 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, mshtakiwa alikana mashtaka aliyosomewa dhidi yake, ingawa alikiri kumfahamu mtoto husika. Upande wa mashtaka ulieleza kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kuomba mshtakiwa asomewe hoja za awali. Katika hoja hizo ilibainika kuwa mshtakiwa huyo ni jirani wa bibi wa mtoto huyo Bi Asteria na alikamatwa na jeshi la polisi mnamo tarehe 21 Julai 2025. Alifikishwa kituo cha polisi Nyakato na Kirumba kisha kuhojiwa kwa tuhuma hizo kabla ya kufikishwa mahakamani. Baada ya kusomewa hoja hizo, Mheshimiwa hakimu alieleza kuwa kesi hiyo ina dhamana, ambapo mshtakiwa alitakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye kitambulisho cha taifa, barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri na kila mmoja kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 5. Kwa kuwa mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo, alipelekwa rumande. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tena tarehe 1 Septemba 2025 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa upande wa mashahidi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa mwanafamilia wa TanzaniawebUpdates, lakini pia kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.